Na furaha sana kwa niaba ya wananchi wa kata ya Mburahati, Mwenge wa Uhuru hapa ni nyumbani kwao, na kwa maana hiyo, mkuu wa wilaya, sisi Mburahati tumejipanga, tunaukaribisha Mwenge wa Uhuru kwa shangwe zote, na kutokana na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi unaofanyika kwenye kata ya Mburahati, barabara zimejengwa, usalama wa kutosha, kituo cha polisi kikubwa kiko hapa. Niwahakikishie viongozi wote wa kitaifa kwamba mko salama ndani ya Mburahati. Na haitoshi, tuna choo cha kisasa, ndio kata yenye choo kizuri sana, choo cha kisasa cha public. Kwa hiyo mambo mengine yako salama. Na mimi niseme kwa maneno mawili ambayo nimeyapata hapa kwamba nishukuru uongozi wa manispaa ya Ubungo ikihusiana na mkurugenzi wa manispaa na mstahiki meya kwa kazi ambazo wanazifanya kushirikiana na madiwani wenzangu. Maendeleo yanayopigwa kwa awamu hii ni makubwa sana. Naomba madiwani mjipigie makofi, na naomba wananchi mwapigie makofi viongozi hawa, lakini naomba na mimi mnipigie makofi diwani wenu. Ninaukaribisha Mwenge tena uje hapa uone maendeleo ambayo yamefanywa na serikali ya CCM. Kata ya Mburahati na barabara nzuri kuliko kata yoyote manispaa ya Ubungo, na ndio kata ambayo imependelewa. Kwa hiyo wana Mburahati, jitokezeni kwa wingi kusherekea Mwenge wa Uhuru, maana matunda yake nyie mnayajua zaidi. Asante sana mkuu wa wilaya, asante sana.
Makofi kwa wingi.
Adanganyiki kwa mali na mikogo ya mjini, hababaishwi jasiri daima, hana makeke, ni mwingi wa msimamo. Mama Samia ni tunu iloshushwa na Karima, yatupasa tuitunze, kuijali hadi daima. Mama Samia Suluhu mpango mzima. Wetu nakuamini, Mama Samia Suluhu mpango mzima. Wewe kipenzi cha Mama Samia Suluhu mpango mzima. Magufuli baba akapata msaidizi wa kweli, tuwachague tena wakafanye kazi jamani. Samia kaitendea historia ya Tanzania, apewe nafasi ya kubaki madarakani. Ndiye makamu wa rais wa kwanza wa kike Tanzania. Siku ya kupiga kura tusipindishe mwendo,